Sababu
We thank Mama Rose for coming. God bless her.
Tunashukuru kwa Mama Rose kuja. Mungu.
People on the face of the earth,
Dunia hii ina watu wengi sana,
7 billion
waiko bilioni 7
is the number right now.
ndio namba ya umri wa watu dunia kote katika kila nchi.
But what we have learned about the lost sheep
Lakini tulisoma kuhusu kondoo iliyopotea
and the lost coin
na ile shilingi iliyopotea.
is that Jesus was saying
Yesu alikuwa anasema
that he comes and he looks
yeye ndiye anakuja anatafuta,
within 7 billion people.
anakuja katikati ya watu wengi dunia hii, alafu anaanza kutafuta.
Look around you.
Hebu jaribu kutizama hapa yote.
Look how many people are around you.
Tizama, kuna watu wengi hapa, wingi sana,
You're not even 2,000.
lakini hatujafika hata labda 2,000.
Can you imagine 7 billion?
Lakini jaribu kufikiria watu kama bilioni 7,
And he's always looking.
na yeye Yesu anatafuta kila siku,
He's always looking
kila wakati anatizama, anatafuta waliopotea.
for the lost. Amen?
Amen.
He's always looking
Kila wakati anatizama na kutafuta waliopotea,
for those that were his,
kwa kuwa wale ambao walikuwa ni wake sasa wameshamtoroka.
but they've run away. And he's always looking.
Na kila wakati, kila muda anatizama.
He said, Mama, that he came to bind up the brokenhearted.
Alisema mama alikuja ili apate kutengeneza na kutibu ule moyo ambao umevunjika.
How many of you have had your heart broken?
Wangapi kama siku moja uliona kama umezimia katika kiroho?
Have any of you ever had your heart broken?
Siku moja labda ulipata kama moyo wako umevunjika
Where you were so sad
na ukaona kama umehuzunika sana
you didn't know what you were going to do.
na haukujua kitu gani kitatokea baadaye.
Jesus is looking for you.
Yesu anakutafuta,
He's looking for the lost.
anatafuta wale waliopotea,
He's looking to set the captives free.
anatafuta kufungua wale ambao shetani amewateka.
He's come to bind up the brokenhearted.
Anakuja ili apate kutibu ile mioyo iliyobondeka, iliyovunjika.
He is the light.
Yeye Yesu ndiyo nuru.
Jesus said of himself,
Yesu alikuwa anasema kwamba yeye,
I am the way.
mimi ndiyo njia,
I am the light.
mimi ndiyo nuru.
He said, I am the truth.
Akasema mimi ndiyo haki ama ukweli, mimi ndiyo ukweli.
He knew who he was. He knew he was the truth.
Yeye alijua kwamba yeye ndiyo ukweli, haki.
He didn't say, let me go find the truth.
Hakusema kwamba wacha niende nitafute wapi ambapo kuna haki.
He didn't say, let me figure out the truth.
Hakusema kwamba hebu nitafakari alafu nijue labda ukweli uko wapi.
He didn't say, if I study enough philosophy, I'll find the truth.
Yeye hakwenda labda shule ama chuo kingine aanze kusoma alafu aendelee ndio ajue ukweli uko wapi.
He said, I am the truth.
Alisema mimi ndiyo ukweli.
Can you imagine?
Hebu jaribu kufikiria kidogo.
In the flesh, he looked like a human being.
Katika ulimwengu huu alionekana kama mwanadamu.
And he said, I am the truth.
Akasema mimi ni ukweli, mimi ndiyo njia, mimi ndiyo nuru.
I am the way. I am the life. Come on, somebody.
Nisikie mtu akichangamuka kama anamjua Yesu kwa jina la Yesu.
We're not talking about just anybody.
Mimi si kunena na mtu mwingine,
We're talking about the Christ,
lakini tuko kunena kuhusu Kristo, huyo mpakwa mafuta, Yesu Kristo.
the anointed one, Jesus. The reason you're here
Yeye ndiyo sababu tuko hapa jioni ya leo.
is because you have hope in Jesus.
Lazima tuwe na tumaini katika Yesu.
Hope
Tumaini,
came
tumaini.
one evening,
Jioni kama ya leo hii,
quietly,
hebu kama umenyamaza hivyo namna ulivyo,
and he was laid in a manger.
jikuwa jioni kama hii, kama watu wengine hawajui, akazaliwa.
Only a few people knew he was there.
Alipozaliwa ni watu wachache tu ambapo walijua kwamba amezaliwa katika zizi la ng'ombe.
He came so quiet.
Alikuja kama hata wafalme hawajui.
He lived his life.
Akatoa uhai wake,
He studied the scripture.
akaanza kusoma maandiko.
Then when he was 30 years old,
Alipotimia umri wa miaka 30,
he He began to preach.
Akaanza kuhubiri neno.
And then
Alafu baadaye
he said, I'm going to give up my life.
akasema lazima nitoe uhai wangu.
He said, I'm going to lay down my life.
Alisema nitatoa uhai wangu,
He said, nobody's taking my life.
na ninapotoa uhai wangu hakuna mtu ambapo anaweza kutoa uhai wangu,
He said, I'm freely laying down my life.
kwa kuwa mimi mwenyewe ndiye natoa uhai wangu.
And then he said, I will pick it back up again.
Alafu akasema baada ya kutoa uhai wangu tena nitanyakua uhai wangu tena niwe hai tena,
Because the Father has commanded me.
kwa kuwa Baba yangu ndiye aliniamuru mimi hivyo.
Nobody took it.
Hakuna mwanadamu ambaye aliyewahi kutoa uhai wa Yesu.
He gave his life for you.
Yeye mwenyewe Yesu alitoa uhai wake.
And he gave his life for me.
Hebu shangilia, alitoa uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili ya mimi.
Amen?
Amina kwa walokole na wasio. Ukisema amina kama wewe sio mlokole, maana yake hiyo huwezi kufanya uokoke. Usema tu amina. Si dini zote wanasema amina? Dini zote wanasema amina, si ndio? Hata kama wewe sio mlokole unaweza sema amina.
The Bible says
Biblia inasema
he came to destroy the works of the devil.
alikuja kuharibu kazi za mwovu shetani, na kabla hajafa msalabani
And before he died, he said, it is finished.
alisema kwamba yote yamekwisha.
Tanzania, it is finished.
Tanzania inasema kwamba amemaliza.
Did you hear me?
Amenisikia vizuri?
It is finished.
Yote yamekwisha,
You have been given authority
na amekupa uwezo,
over all evil spirits.
amekupatia uwezo katika mapepo na maroho machafu.
He said they're under your feet.
Alisema yote iko chini ya miguu yako ukiokoke leo.
And he said no harm will come to you.
Akasema nitakuja kwako, kwa kuwa Yesu ndiyo njia, yeye ndiyo kweli, tena ndiyo uhai.
Because he's the way. He's the truth. He's the life. And he came.
Akatoa, akatoa tena, aliporejea anaandaa kurudi tena mara ya pili.
And he went. And he's coming back. And when he comes back,
Anaporejea mara ya pili,
he will not come back quietly.
hatakuja kama watu hawajui namna alipokuja ya kwanza, alipozaliwa zizi la ng'ombe.
All 7 billion of the people on the face of the earth
Watu ambapo wako katika dunia hii wote watajua.
will know he has returned.
Mara ya kwanza alizaliwa polepole tu kama wengine hawajui, lakini mara hii watu wote watajua kama anarudi.
Nobody will miss it.
Hakuna mtu ambaye atatoroka kurudi kwa Yesu.
When he comes back,
Kama Yesu atarudi,
he's going to be noisy.
atakuja na shangwe na vigelegele na kelele, mbingu itafunguka.
Did you hear me?
Sijui kama umenisikia vizuri.
When he comes back
Anaporejea mara ya pili, anaja kutunyakua wewe na mimi na wale ambao wameokoka.
for you and me, there's going to be a lot of noise.
Wacha nikwambie, itakuwa kelele, mbingu itafunguka, alafu malaika wataanza kupiga turumbeta.
When he comes, will you be ready?
Anaporejea na kuuliza, uliza jirani yako, atakukuta kama wewe uko tayari ama hapana.
The Bible says some will go
Biblia inasema wengine wataenda na Yesu, wengine watabaki.
and some will stay. Yeah. There'll be two in the field.
Maana yake watu wawili watakuwa wawili kwa shamba, mwingine ataenda, mwingine atabaki.
One will go, one will not.
Huyo asiyokoka atabaki.
Yeah. So he's saying, narrow is the gateway.
Anasema ile barabara ambayo inaenda katika uzima wa milele ni nyembamba.
Church, awaken.
Kanisa, nataka ili mwamuke, mjiandae.
Get ready. Jesus said, I'm coming back.
Yesu alisema mimi naja upesi,
I prepared a place for you.
nimeenda kuandalia makao.
And when I come back,
Siku ambapo nitarudi, mimi nataka niende na wewe tuishi na kwa makao ya Baba milele na milele.
I'm taking you with me. And he said, he will drink
Akasema yeye atakunywa pamoja na wewe kikombe cha mara ya pili cha divai, tutakunywa na wewe katika ufalme wa mbinguni.
the second cup of wine with all the believers
Watu wote ambao wameokoka ndio wataenda na yeye.
in his Father's kingdom.
Sijui kama kuna mlokole hapa, sema amina.
Come on, get excited.
Hao ndio wataenda na Yesu.
Get excited.
Hao ndio wataenda na Yesu.
Jesus is not late.
Yesu Kristo hakuchelewa, hajachelewa kurudi.
He's
Yeye yuko katika muda kabisa.
I don't think you heard me.
Sijui kama mmenisikia vizuri.
Jesus isn't late.